Majina naitwa Nicolaus Mpandula, nikiwa na wenzangu hapa ni wananchi na wadau wa maendeleo katika jimbo la Ulanga mkoani Morogoro. Hivi karibuni kumetokea kikundi kidogo cha watu wenye nia ovu. Mimi nawaita wenye nia ovu, tena ni wachonganishi na wenye maslahi binafsi, wakisambaza taarifa mitandaoni kuwa eti mheshimiwa mbunge wetu amehusika kudhulumu jiwe la madini lenye thamani ya shilingi milioni 2. Unajiuliza leo hii, hivi mambo yote makubwa aliyoyafanya kwa kutumia fedha yake mkononi, anapata wapi ujasiri na nguvu ya kwenda kudhulumu jiwe la milioni 2? Huku ni kutaka kumkatisha tamaa, huku ni kutaka kumchafua mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, bila kupepesa macho, huku ni kumkosea adabu na kumvunjia heshima kiongozi wetu, kwani kwa mambo ambayo ameyafanya kwa wanaulanga leo akiwa mbunge na hata kabla ya kuwa mbunge, hakuna mwanaulanga asiyejua kujali na upendo wa mbunge huyu, ambapo kwa wakati wote amekuwa ni mtu wa kujitoa na kuisaidia jamii ya wanaulanga kwa fedha zake binafsi. Hivyo sisi wadau wa maendeleo, kwa niaba ya wanaulanga wote wapenda maendeleo, tunalaani vitendo hivyo vya kumkatisha tamaa mheshimiwa mbunge, kwani kwa kufanya hivyo tunaamini hawamkomoi yeye peke yake, bali wanawakomoa wananchi wote wa jimbo la Ulanga kwa kurudisha nyuma jitihada za maendeleo zinazofanywa na mheshimiwa mbunge akishirikiana na viongozi wengine wa serikali chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kitendo hicho ni cha kulaaniwa na kukemewa kwa nguvu zote. Wana Ulanga hatuko tayari kuona viongozi wetu wanachafuliwa kwa maslahi binafsi ya wachache. Pia ninawaomba wana Ulanga wenzangu, tuache kusambaza taarifa za uzushi. Kufanya hivyo ni kuharibu taswira nzuri ya viongozi wetu na wana Ulanga kwa ujumla. Lakini sisi kama wadau wa maendeleo Ulanga tunaomba kumwambia mheshimiwa mbunge asikate tamaa. Wana Ulanga tulio wengi tunatambua mchango wake na tuko naye bega kwa bega kuhakikisha kazi ya kuwaletea maendeleo wana Ulanga inaendelea kwa kasi. Pia ningependa kuambia wana Ulanga tuache kutumika. Muda wa uchaguzi tayari umeshapita. Sasa hivi sio muda wa kufanya siasa, sio muda wa kutengenezana skendo, ni muda wa kutoa ushirikiano kwa serikali, ni muda wa kutoa ushirikiano kwa mheshimiwa mbunge, ili yale ambayo tulikuwa tuna kiu nayo kwa muda mrefu yaweze kufanyika. Kuwakumbusha wana Ulanga kuhusu mambo makubwa ya maendeleo yaliyofanyika ndani ya kipindi kifupi katika historia ya Ulanga chini ya viongozi wa serikali na mheshimiwa mbunge wetu Salimu Hashamu Almasi. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hicho cha takribani mwaka mmoja tangu tumetoka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Oktoba, kuna mambo mengi makubwa na ya thamani katika kuinua uchumi, elimu, mahusiano na afya yamefanyika katika jimbo la Ulanga. Na hivyo hatuna budi kupongeza na kuwatia moyo zaidi viongozi wetu wa halmashauri ya Ulanga na mheshimiwa mbunge wetu. Mambo hayo nitayataja kama ifuatavyo. Mosi, mheshimiwa mbunge ameboresha mahusiano baina ya ofisi yake, viongozi wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hivyo kuongeza ufanisi katika kuleta maendeleo. Pili, mheshimiwa mbunge anasomesha watoto wa kidato cha tano zaidi ya 100 ambao wanatoka katika familia duni. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya jimbo la Ulanga. Tatu, mheshimiwa mbunge amechangia mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule za kata na shule shikizi za msingi na sekondari kila kata. Nne, mheshimiwa mbunge amechangia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuboresha nyumba ya kuhifadhia maiti, yaani mochwari, katika hospitali ya wilaya ya Ulanga. Awali hospitali yetu ilikuwa haina mochwari nzuri, lakini baada ya mheshimiwa mbunge kutia mkono wake, kutia fedha ya kwake, leo hii hospitali ya wilaya ina mochwari nzuri ya kisasa ambapo mtu unaweza kuhifadhi maiti hata wiki nzima na isiharibike. Tano, mheshimiwa mbunge ametoa fedha kwa ajili ya kuchimba kisima katika kituo cha afya Mwaya ili kuboresha upatikanaji wa maji safi kirahisi na kuwapunguzia adha wakina mama waliokuwa wakitembea umbali mrefu kutafuta maji. Sita, Mheshimiwa mbunge amenunua gari maalum linalowasaidia wananchi wa jimbo la Ulanga kusafirisha wagonjwa na misiba. Leo hii mwana Ulanga akifikwa na mauti popote pale nchini na familia yake ikatoa taarifa katika ofisi ya mbunge, basi mheshimiwa mbunge anatoa lile gari linakwenda katika mkoa wowote au wilaya yoyote na inasafirisha mwili wa marehemu na familia inaendelea na mazishi. Saba, Mheshimiwa mbunge amegawa baiskeli za walemavu, cherehani na majenereta kwa wenye ulemavu ili waweze kujipatia kipato na kukuza uchumi wao. Nane, katika swala zima la michezo, Mheshimiwa mbunge ameanzisha ligi ya mpira wa miguu na mpira wa pete ikihusisha jumla ya timu 216 ambapo kila timu iligharamiwa jezi, usafiri na chakula wakati wote wa mashindano, na hivyo kuifanya timu ya Ulanga District Council UDC kutinga hatua ya ligi daraja la pili. Jambo hili halijawahi kutokea tangu uhuru katika jimbo la Ulanga, lakini kwa nguvu ya mheshimiwa mbunge huyu jambo hili limeweza kuwezekana. Namba 9, Mheshimiwa mbunge amechangia mifuko ya saruji pamoja na fedha taslim katika ujenzi wa makanisa na misikiti ili wana Ulanga wapate nyumba za ibada. Mheshimiwa mbunge huyu hana ubaguzi, haangalii yeye ni wa dini gani, lakini anachangia katika ujenzi wa nyumba za ibada za dini zote na madhehebu yote. 10, katika kilimo, Mheshimiwa mbunge amenunua matrekta mapya matatu ambayo yanatumika kuzisaidia kaya duni kulimia mashamba yao na kuachana na jembe la mkono. Unawekewa mafuta, trekta unapewa, unalima leo zamu yako au wiki zamu yako, wiki ijayo zamu ya mtu mwingine. Jambo ambalo halijawahi kutendeka katika jimbo la Ulanga. Lakini kwa nguvu ya mheshimiwa mbunge huyu kwa kushirikiana na viongozi wengine wa serikali, mambo haya yanafanyika leo. Ni mambo makubwa sana kimaendeleo. Mwisho, Mheshimiwa mbunge amewapatia mbegu na pembejeo wakulima wadogo wadogo kwa gharama nafuu sana ambazo wakulima hao wadogo wadogo wanazimudu, hivyo kuweza kuboresha uzalishaji wao katika kilimo. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mambo yote haya mazuri anayoyafanya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa serikali ya awamu ya sita, zipo pia changamoto anazokutana nazo mheshimiwa mbunge wetu katika harakati za kutuletea maendeleo wana Ulanga, ambapo kwa makusudi kabisa wapo baadhi yetu katika jimbo la Ulanga wameshindwa kabisa kutambua mchango huo mkubwa na kuamua aidha kwa maslahi binafsi au kwa kutumika na wasiotutakia mema ili kumchafua, kumkashfu, kumvunja moyo na kumkatisha tamaa. Lakini sisi kama wadau wa maendeleo Ulanga tunaomba kumwambia mheshimiwa mbunge asikate tamaa,